Ushawahi kwenda kanisani?
Sijawahi kwenda kanisani.
Kwa huwa usali.
Mimi Muislamu.
Okay. Mama anaweza kukuombea?
Ndio shida nayokuja nayo, niombee tu.
Nimekuja kuombewa.
Mimi na familia yangu.
Okay. Sawa, nimefurahi mama kwa sababu labda umeletwa letwa tu, kumbe umekuja unataka neno kutoka kwa Mungu, si ndio? Now let me move because chef came to let me move. Say move. I moved in the spirit and I landed on the mountain. Can I move?
Ninaweza kutembea?
I moved fast in the spirit and I landed on the mountain.
Nilitembea kwa haraka rohoni na nikatua kwenye mlima, na ghafla
And suddenly I began to hear sounds.
nikaanza kusikia sauti,
This is like what they call this drums.
ni kama ngoma.
I'm hearing drums and I'm hearing drums.
Ninasikia ngoma na ninazisikia ngoma.
This is the mountain and I'm hearing drums.
Huu ni mlima na ninasikia ngoma.
I'm seeing a man wearing black and red
Ninamuona mwanaume akivaa nyeusi na nyekundu kwenye huu mlima,
on these mountains. And I'm hearing people, they are playing drums.
na ninasikia watu wanapiga ngoma,
And I'm seeing this woman on that place.
na ninamuona huyu mama akiwa mahali pale,
And I'm hearing a man saying, Tawile.
na ninamsikia mwanaume akisema Tawile, huyu ni mganga
This is the witch doctor on the mountain.
akiwa mlimani.
Huyu ni mganga yuko mlimani.
This is a witch doctor.
Amevaa naona ngoma zinapigwa gulugungu gulugungu gulugungu.
I see drums.
Mama, si unanielewa?
Do you understand?
Kwa mimi sawa, nakuelewa.
Hivi umenielewa nilichokizungumza?
Do you understand what I've spoken?
Ila sijaelewa vizuri, labda unifahamishe kwanza.
Okay, nimependa sana mama alichokisema. Sawa. Mungu akaniambia muombee mama huyu, nimemleta mahali hapa.
God told me to pray for this woman.
Unapomwombea unatakiwa umsaidie mama huyu, maana vitu vyake vingi aliviacha kwa yule mganga.
As you're praying for her, you should help her, because many of her things she left it to the witch doctor.
Come here. Come here. Come here. Ndio anakuelewesha sasa. Si ndio?
Yaani huyu anti kwanza mume wake aliolewa na familia ambao waganga. Mama mkwe yake alikuwa waganga. Na ninavyokumbuka.
I moved in the spirit
Yes, Papa.
Nilitembea rohoni
and I moved on the mountain.
na nikatembea mlimani.
When I looked at these mountains, I'm hearing drums.
Nilipotizama mlima, ninasikia ngoma.
When I saw these drums, and suddenly I'm hearing another sounds.
Nilipoona hizi ngoma, na ghafla ninasikia sauti nyingine, na ninasikia Tawile.
And I'm hearing Tawile, Tawile. And the Lord spoke to me and said, when you want to restore the life of this woman, come prophet, look at this one.
Na Mungu akaniambia, ukitaka kurejesha maisha ya huyu mwanamke, njoo nabii, tizama hii.
And I saw your star on that on that kwenye kilinge.
Na nikaona nyota yako kwenye hicho kilinge.
Naiona nyota yake kwenye kilinge. Not only her, in the entire family.
Sio yeye tu, familia nzima.
Naiona familia nzima imefungwa kwenye kilinge, kwenye mlimani.
Yes.
I see the whole star.
Yes.
I see the whole family.
Na kipindi wanahangaika na wale pale.
Huyu, nisikilize kwanza.
Yes.
Kilinge cha mganga huyu kipo karibu na mlima.
And this altar is near the mountain.
Mimi sijui mama. Mimi sijawahi kuishi Morogoro.
I've never lived in Morogoro.
Lakini naona walipo vitu vyako vilivyofungiwa fungiwa wewe na familia yako ni kwenye ni kwa mganga, alafu ni karibu na milima milima.
Your things, you and your family, it is at a witch doctor,
Ni kwenye, it's like amejenga mlimani mlimani.
and it's near the mountains. He's dwelling at the mountain.
Ndio.
Yes?
Sawa. Tuseme kilinge vile vilinge. Vipo kwenye mlima kidogo.
Kwenye mlima. I'm seeing the mountain. I moved on the mountain.
Ninaona mlima. Nilitembea kwenye huo mlima. Guru is one.
The Lord is telling me we are going to restore.
Mungu ananiambia tunaenda kurejesha.
Mama, una watoto?
Do you have children?
Nao
Natakiwa kuomba juu ya watoto.
I'm supposed to pray for your children.
Because yes,
watoto wangu nao wanne.
nisipoomba kwa watoto wako, no one shall rise.
If I don't pray about your children, hakuna atakayeinuka.
Kwa sababu I'm seeing the star of the entire family zimefungwa pale.
Kwa sababu ninaona nyota za familia nzima.
And ni ngumu kwewe kutengeneza chochote ama kwanza maisha menyewe ya kawaida.
Sawa kabisa.
Naona kuugua ugua, kuugua
Normal life. I see sickness.
Sawa sawa kabisa.
I see a lot of sickness.
magonjwa, naona magonjwa afu hamna kinachoenda.
Sana kabisa.
And nothing is moving.
Mungu ananiambia ni mlimani kwenye kilinge.
God is telling me, it is that mountain.
Say prophesy.
Sema tabiri.
Sawa kabisa.
Say prophesy.
Sema tabiri.
Haujapoteza muda kuja Dodoma.
You have not wasted time to come here.
Umekuja kumuona mwonaji.
You came to see the seer.
Amen.
Amen.
Namuona mama anafanya kazi ngumu.
I see she's doing hard works.
Namuona mama anafanya kazi ngumu.
Kweli.
I see she's doing hard works.
Lakini hata kupitia kazi ngumu naona mapato yake yanapotea.
But even through that,
Hamna kweli, hamna
Hamna kinachoinuka.
there is no income.
kitu.
Yaani ni changamoto.
It's a challenge.
Sana. Kweli. Yaani hali yangu ya shida kabisa.
Yule ni binti yako.
Is that your daughter?
Yule. Kwa sababu wakati naongea na wewe naona yeye anatakiwa nimwombee, sijui kama amesoma au hajasoma, lakini naona tusipoomba shule itakuwa ni tatizo.
As I was talking to you, if we don't pray,
Aje.
Njoo, njoo.
studies is a problem to her.
Na yule mjukuu wangu.
May somebody say prophesy.
Mtu mmoja aseme tabiri.
May somebody say restore.
Mtu mmoja aseme rejesha.
Na yule pale aliyobakia mjukuu wangu.
Yes.
Mjukuu wangu aliozaa mwanangu yule pale.
Hamna shida. Mimi kwa nini nimeanza na yule? Yule nani yako?
Yule mwanangu.
Ndio maana nimeanza naye.
Sawa.
That's why I've started with her.
Yaani ndio kwa nini nimeanza na huyu? Huyu wakati naongelea habari ya kilinge, huyu yuko karibu kwa sababu Mungu ananiambia nisipomuombea yeye naona amalizi shule.
When I was speaking about the mountain, she's close because if I don't pray for her, I see her not finishing her studies.
Naona tatizo la shule. Sijui anasoma Jackie.
I see there's a problem in her studies.
Shida aliyokuwa nayo.
Matatizo ya nini? Kuumwa.
Kuumwa.
Nimesema magonjwa.
Sickness. I said I'm seeing sickness.
Say restore.
Sema rejesha.
Can I do what I want to do?
Ninaweza kufanya nilichozaliwa kufanya.
Say prophesy.
Sema tabiri. Go deeper, Baba. Go deeper.
Baleko dadigaba. Form ngapi?
Form 4.
Form 4. Wakazuia
They stopped her.
Magonjwa tu.
Sickness.
Shule anaitamani lakini sasa imeshindikana.
Ni mwaka gani huo?
Which year was it?
Toka mwaka jana.
Ameacha tangu mwaka jana.
Tuseme mwaka juzi kwenye mwezi wa 6.
Sasa hivi anafanya nini?
What does she do now?
Yupo nyumbani amekaa tu kwa sababu ya shida alizokuwa nazo.
Unataka kwenda shule?
You still want to go to school?
Au umeacha hutaki tena? Unataka kwenda shule? Mmoja angesema nenda shule.
Nenda shule.
Nenda shule.
Can I kick some sangoma somewhere?
Naweza kuwapiga mateke waganga fulani sehemu fulani.
Yeah? Can I kick out some sangoma somewhere?
Naweza kuwapiga mateke waganga fulani sehemu fulani.
Yeah?
Kick them, Father.
Alige barahasko valahata. How? How a man in Dodoma seen a mountain in Morogoro?
Ni kivipi mtu yuko Dodoma anaweza kuona mlima huko Morogoro?
Yani nakuaje?
How is it possible?
Say prophesy.
Profesa.
Prophesy, Guru.
Mama, unaye baba?
You have a father?
Hapana, sina. Mwenzangu yupo.
Yani umeolewa.
Are you married?
Amefariki baba yangu.
Yani mume wako amefariki. Sasa mbona naona wivu?
Why do I see jealousy?
Unaona wivu?
Kwa nini naona wivu kwa watoto wako? Naona kama kikundi fulani hivi hakitaki watoto waende.
It's like there's a certain group doesn't want your children to rise.
Sielewi. Mimi sielewi.
Eh?
Sijui kama nani au nani anayeona wivu, sielewi.
Na mimi siwezi kukuambia ni nani.
And I'm not supposed to tell you who.
Na sipo hapa kukuambia ni nani anakufanyia wivu.
And I'm not here to say who.
Sawa.
Ila niko hapa kumkomesha
But I'm here
Nashukuru, nashukuru.
yeyote anayefanya wivu,
Yaani nashukuru, nisaidie sana.
to stop them, whoever is doing that.
anayechawia familia yako,
Whoever is bewitching your family.
Tena nashukuru.
anayezuia watoto wako wasome.
Whoever is stopping your family.
Nashukuru kabisa.
Yaani kwa sababu huyu anatakiwa
Tena naomba kabisa unisaidie sana. Mimi na familia yangu yani tunateseka. Yaani nahangaika. Sina amani.
amani inarejea.
Peace is being restored.
Anaitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba milele.
He's called the King of Peace, mighty God, Father forever.
His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Anakupenda wewe na nyumba yako.
He loves you and your house.
Nashukuru Mungu.
Shukuru Mungu kwa ajili ya yule binti aliyewaalika.
Thank God for that daughter who
Nashukuru sana. Tena
Yaani
invited you.
namshukuru
mshukuru Mungu kwa ajili ya yule binti.
sana, namshukuru tena Mwenyezi Mungu ampe mwepesi.
Thank God for her.
Inua mikono yako mama.
Raise up your hands.
Inua mikono yako. Inua mikono yako binti. Funika macho yako.
Close your eyes.
Aha. Yes. Njoo. Come na wewe njoo. Usije ukaachwa nyuma. Aha. Ooh. Ungejua ungealika ndugu zako kwenye nyumba ya kinabii.
If you only knew, you could have invited your relatives in the house of the prophets.
Umeona hapa? Ningekuwa kila siku namfunika binti yangu Jackie, namfunika binti yangu Jackie. Kumbe binti yangu Jackie, huko nyuma kuna mizigo inasumbua ukoo.
At the back there, there are heaviness.
Kila akienda Morogoro akirudi ni mweusi.
Whenever she goes to Morogoro, she comes back black.
Kumbe kuna mganga anatakiwa tu nimuone yuko mlimani.
I'm just supposed to see a certain witch doctor at the mountain.
Tunaichoma ile madhabahu siku ya leo.
We are going to burn that altar tonight.
Amna mtu anaweza kumsaidia mtoto? Mtoto nitamwombea, hamna shida.
Can someone help?
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Unamuona mama analia.
I see this woman crying.
Chungu. Matumbo.
Wombs.
Ewe mganga, mchawi wa familia hii,
You witch doctor. The witch of this family.
majini,
The genies.
mnaiachia familia hii.
You are leaving this family.
From now.
Kuanzia sasa.
From now.
Kuanzia sasa.
Ancestral spirit.
Roho za mizimu.
Familiar spirit.
Roho za familia.
Hey! Hey! Mwachie binti, mwachie binti. Anatakiwa arudi shule huyo.
Leave this daughter. She's supposed to go back to school.
Hamwezi mkamzuia shule.
You cannot block her studies.
Somebody can raise up your hand.
Mtu mmoja anyoshe mkono.
Nyosha mikono yako mahali hapa. Somebody say, catch fire.
Kamata moto.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Namtuma malaika wa Bwana kwenye kilinge cha mganga.
I send the angel of God to that mountain.
Sarael hataushusha upanga wake
Angel Sarael will not take down his sword
mpaka yule mganga achinjwe shingo yake.
until that witch doctor has been slaughtered.
Ilo bomu iliyochukuliwa na Andrea halitorudi kwenye pocket yake.
That bomb from Andrea will not go back to his pocket.
We destroy their kingdoms.
Anaenda kuharibu falme zao.
From today, healings take place in your family.
Kuanzia leo, uponyaji utokee katika familia yako.
Uponyaji uchukue nafasi.
May healing take place in your family.
Uponyaji uchukue nafasi.
Healing take place.
Ooh. Leave her, leave her, leave her.
Mwachie, mwachie.
Run, run, run.
Kimbia.
Hey! Run. Mnachia elimu yake.
Kimbia. You are leaving her education.
Mnachia elimu yake.
You are leaving her studies.
Hey! We command fire. We command fire. We command fire.
Tunaamuru moto, tunaamuru moto, tunaamuru moto.
We command fire. We command fire. You cannot afford it.
Tunaamuru moto. Hauwezi kuweza.
We are challenging you.
Tunakupa changamoto.
You cannot.
Hauwezi.
Ooh. Muslim spirit.
Roho ya Kiislamu.
You are running away.
Unakimbia.
Every genius, every spiritual husband,
Kila jini, kila mwanaume wa rohoni
you cannot marry her.
hauwezi kumuoa.
You cannot marry her.
Hamwezi kumuoa.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Leave her.
Mwachie.
I deliver your mind.
Ninakomboa akili yako.
I deliver your soul.
Ninakomboa nafsi yako.
I deliver your family.
Ninakomboa familia yako.
Ooh. You are leaving her.
Unamwachia.
You are leaving her.
Unamwachia.
You man.
Wewe mwanaume unamwachia.
You are leaving her. Leave. You are leaving her.
Unamwachia.
I'm seeing a man.
Ninamuona mwanaume.
A giant.
Jitu kubwa.
Hey! Ooh.
Somebody say catch fire.
Mtu mmoja aseme kamata moto.
Yeah. I take your breath
Ninachukua pumzi yako kuanzia sasa.
from now. I take your breath.
Ninachukua pumzi yako.
You are leaving this woman.
Unamwachia huyu mwanamke.
You are leaving this woman.
Unamwachia huyu mwanamke.
You are leaving her. You are too small.
Unamwachia. Wewe ni mdogo sana.
You are too small.
Wewe ni mdogo sana.
I paralyze you.
Ninakupooza.
I paralyze you.
Ninakupooza.
You don't have power.
Hauna nguvu.
From now.
Kuanzia sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Out.
Toka.
You don't have power.
Hauna nguvu.
Ukafe vibaya.
May you go and die badly and never to return.
Usirudi tena. Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Leave this lady.
Unamwachia huyu dada.
Unamwachia, usirudi tena. Nyota yake irejee.
Her star to be restored.
Nyota yake. Hamwezi mkamtumikisha kwenye madhabahu ya uganga.
You cannot use her in the altars of witch doctor.
Hawezi kuolewa na mizimu yenu.
She cannot be married with your ancestors.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I secure her dreams
Ninazikomboa na kuzilinda ndoto zake.
from today.
Kuanzia leo.
Tumbo lake haitazaa mapepo.
Her womb will not produce demons.
Malaika wa Bwana akaguse tumbo lake.
May the angel of God touch her womb.
You serpent in her womb.
Wewe joka katika tumbo lake.
Die in the name of Jesus.
Kufa katika jina la Yesu.
Die in the name of Jesus.
Kufa katika jina la Yesu.
You have no power.
Hauna nguvu.
I want to deliver her.
Nimezaliwa ili nimkomboe.
From now.
Kuanzia sasa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Deliverance.
Ukombozi.
Deliverance.
Ukombozi.
Deliverance.
Ukombozi.
Deliverance.
Ukombozi.
Deliverance.
Ukombozi.
Deliverance.
Ukombozi.
Give me oil.
Nipe mafuta.
Give me oil. Ooh. Aye, aye. Say prophesy.
Sema tabiri.
Prophesy.
Tabiri.
You are free
Uko huru
from today.
kuanzia leo.
Die. You are free.
Kufa, uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free. Mama, uko huru.
Uko huru mama.
Uko huru wewe na nyumba yako.
You are free, you and your house.
Free.
Huru.
Free.
Huru.
You cannot hide.
Hauwezi kujificha.
Hauwezi ukajificha.
You cannot hide yourself.
I say free.
Nimesema huru.
Free.
Huru.
Free.
Huru.
Free.
Huru.
Somebody say power.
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 Power. Power. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hauwezi ukajificha.
You cannot hide yourself.
The power
Ile nguvu
will strike you
itakupiga
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Receive your restoration.
Pokeeni urejesho wenu.
Pokea urejesho wako.
Receive your restoration.
Pokea urejesho wako.
Receive your restoration.
I restore your star. I restore your health.
Ninairejesha nyota yako. Ninarejesha afya yako.
I restore everything in the name of Jesus.
Ninarejesha kila kitu katika jina la Yesu.
I prophesy.
Ninatabiri.
I prophesy.
Ninatabiri.
Healing come to you.
Uponyaji uje kwako.
Healing come to you.
Uponyaji uje kwako.
Deliverance come to you.
Ukombozi uje kwako.
Deliverance come to you.
Ukombozi uje kwako.
Angels move with you.
Malaika watembee nawe.
Angels move with you.
Malaika watembee nawe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Deliverance is taking place in her womb.
Ukombozi unaendelea kwenye tumbo lake.
I saw, naona akibeba mimba za kipepo.
Nimeona. I see her conceiving demonic pregnancies.
Can you stand? Mama, you are blessed.
Unaweza kusimama. Mama umebarikiwa.
Umebarikiwa. Amen.
Amen.
Shida.
Amuru aongee. Uponyaji ukatokee kwake.
May healing take place to him.
Kuanzia leo.
From today.
Kuanzia sasa.
From now.
Narejesha ufahamu wake.
I restore his mind.
Narejesha ufahamu wake.
I restore mind.
Ukombozi wake.
His deliverance.
Miguu yake ikaimarike.
May his legs be strengthened.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Mama, imekwisha kutokea kwamba wokovu umekuja nyumbani kwako.
It is already happened. That deliverance has come to your house.
Amen.
Amen.
Neema ya Mungu imeshuka nyumbani kwako.
The grace of God has come to your house.
Kwa muda utakao kuwepo Dodoma, jitahidi kuhudhuria ibada.
For the time you'll be in Dodoma,
Amen.
come to the services.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Sylvia, come.
Sylvia and Joe.
Take this mantle.
Chukua hii mantle.
Hakikisha
Make sure
mantle hiyo unaiweka kwenye kitovu chake.
you put it in her umbilical cord.
Hakikisha inagusa kitovu chake. Sawa?
Make sure you put it in her umbilical cord.
Sasa unanielewa?
Do you understand?
There are covenants in her womb.
Kuna maagano katika tumbo lake tunatakiwa kuyavunja.
We have to break down. Nahitaji ushers wamsaidie wamhifadhi pale. Receive your restoration.
Pokea urejesho wako.